Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nimpongeze Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako kwa hotuba yake, lakini pia na kamati nzima kwa hotuba ambayo ameitoa. Mimi najikita kwenye mambo matatu ya haraka, Mheshimiwa Spika. Jambo langu la kwanza, ukifuatilia kwenye hotuba ya rais wetu ukurasa namba 28 anazungumzia swala la elimu, akiwa anazungumzia kwenye kujikita kuimarisha miundombinu mashuleni. Mimi nazungumzia kwenye swala la madawati, Mheshimiwa Spika. Swala la madawati bado ni changamoto kwenye nchi yetu. Licha ya kwamba TAMISEMI wanakuja na mpango mkakati wa dawati milioni 7 kwa mwaka unaofuata. Lakini mimi nahitaji kuongeza kiwango cha madawati kwa kuwa na mkakati wa pamoja. Nilikuwa ninaishauri serikali, sisi Makete, Njombe na Iringa ndio wazalishaji wakubwa wa malighafi za mbao. Ubao ambao unauzwa Mwanza shilingi 7,000, shilingi 8,000, Makete unauzwa shilingi 2,000. Ubao ambao unauzwa Dodoma shilingi 7,000, Makete unauzwa shilingi 1,000. Je, hamuoni kama kuna haja sasa kwa serikali kiwanda cha kimkakati na sekta binafsi, mkaingia mkakati binafsi na private sector, mkajenga kiwanda mkoa wa Njombe pale Makete, au mkageuza VETA ya Makete kuwa sehemu ya uzalishaji wa madawati tu mwaka mzima, miaka mitatu, miaka mitano, wanazalisha madawati tu kwa ajili ya taifa hili. Tuna JKT, tuna magereza, lakini pia tuna vijana wa VETA wengi ambao wanamaliza ufundi seremala. Tungeweza kuwapa hizo ajira wakatengeneza madawati na tukaanza kusambaza kwenye taifa hili, kwa sababu magari ya jeshi yako mengi ya kuweza kusambaza mashuleni kwetu, na changamoto ya madawati ingekuwa imemalizika kwenye taifa hili. Sisi Makete tuna eneo, tuna mbao, tuna malighafi za kutosha. Tunaomba Wizara ya Elimu muone kama hii ni haja ya serikali kuliko kumwachia waziri mkuu ikifika siku ya enrollment mwezi wa kwanza aanze kusema watumishi wa serikali msiondoke maofisini hadi madawati yapatikane. Sasa tuende na mpango mkakati wa kuwa na kiwanda maalum cha kuzalisha madawati na furniture za nchi hii. Jambo langu la pili, sisi tuna uwezo si kulisafisha dawati kama dawati, tunafanya assembling Sengerema ili tuwe na madawati mengi yanayosafirishwa kwa wakati mmoja kwenye magari ambayo tunaona yanafaa kama magari ya jeshi. Kwa hiyo niseme jambo moja, magari ya jeshi yapo na kazi maalum ipo. Nchi hii haina vita na wanaomba bajeti za mafuta kila mwaka. Tungetumia magari ya jeshi kwa ajili ya kwenda kusafirisha mizigo kama hiyo kuliko kufanya hiki ambacho mheshimiwa mbunge anakishauri. Jambo la pili ambalo nataka kushauri ni kwenye sekta ya michezo. Mheshimiwa Ndalichako, wizara nyingi hapa zina mawakala na mabunge wengi, 90% walioko humu ndani wana ahadi nyingi mashuleni kwenye swala la kugawa vifaa vya michezo. Tunaomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Habari na Wizara ya TAMISEMI muone haja ya kutengeneza agent wakala wa vifaa vya michezo mashuleni wa serikali, ili muweze kutoa ruzuku au kupunguza kodi, vifaa vya mashuleni vya michezo mashuleni viweze kupatikana kwa wingi, kuliko kuendelea kusubiria kila mbunge hapa aagize vifaa China aweze kusambaza mashuleni, wakati tuna uwezo wa kutengeneza wakala wa vifaa vya michezo na tukasambaza nchi nzima na vijana wetu wakapata michezo. Na ile hoja ya Wizara ya Michezo na Wizara ya Elimu kuona UMITASHUMTA na UMISETA vinakuwa kwenye nchi, vingekuwa kama mngekuwa na hilo jambo. Ninaomba wizara yako iifikirie, na hili kwa kweli nikwambie kabisa nitashika shilingi kama mtakuwa na majibu ya kujibu. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ilikuwa kwenye swala la taulo za kike. Kwanza, I call for the ladies of this country, even the student, the girls, the student wa nchi hii. Hili taifa kwa sasa ndio kwa wakati mmoja limeanza kupata viongozi 6 wanawake watupu. Ninaanza wa kwanza. Mtu wa kwanza ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni mwanamama. Mtu wa pili ni Ndalichako Profesa, waziri wa elimu, ni mwanamama. Mtu wa tatu ni waziri wa afya Dorothy Gwajima, ni mwanamama. Mtu wa nne ni Jenista Mhagama, ni mwanamama. Mtu wa tano ni naibu spika Tulia, ni mwanamama. Na kina mama wengine wote. Na Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI, ni mwanamama. Watoto wa nchi watawalilia kama swala la taulo za kike hamtaweza kulisolve. Mnategemea halmashauri zitenge budget. Mnategemea halmashauri zitenge budget ili ziweze kuendeshwa kwenye taulo za kike. Ni jambo ambalo sikubaliani nalo. Ninawaomba na ninawashauri kwamba Tanzania tuingie ubia na viwanda, tuweze kutengeneza Tuweze kutengeneza taulo za kike zenye ubora ambao watoto wanaweza kuzitumia, kwa sababu Mheshimiwa Spika, watoto wa kike wengi wanakosa masomo. Na
Waheshimiwa wabunge wanawake, kweli mmejaa humu, mnategemea Festo Sanga ndo awaongelee hili jambo. Mheshimiwa Festo, nakuunga mkono, malizia hoja yako.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa ripoti ya UNESCO inaonyesha kati ya watoto 10 wa kike kwa siku, watoto wawili au watatu wanakosa kuingia darasani kwa sababu ya hedhi isiyo salama.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Na nataka ninukuu Mheshimiwa Spika, wanasema menstruation is not a problem, but poor menstrual hygiene is a problem.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge wanaume, mpigieni makofi Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, naomba wasimalize dakika zangu, naomba nizungumze Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Festo.
Kama MCD Mheshimiwa Spika.
Wananyanyuka wenyewe, kwa hiyo tulia. Bunge nitalishindwa dakika za mwisho, wenyewe wanataka kuja moto hapa. Mheshimiwa, mnasaidiwa kazi hapa. Kwa hiyo wabunge wanaume kumbe tuna faida na sisi. Asante sana, umetubeba Mheshimiwa Festo Sanga.